Wa vuguvugu la Bunge la Mwananchi wamejitokeza na kumuunga mkono kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa pendekezo lake la kutaka kuwe na mazungumzo ili kuwezesha umoja wa taifa na kuzuia migawanyiko nchini. Viongozi hao katika mkutano na wanahabari jijini Nairobi wamesema kuwa ni kupitia mazungumzo ya pande zote ndiposa suluhisho la matatizo yanayokumba taifa litaweza kupatikana. Aidha, viongozi hao wamemtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuhakikisha mbunge wa Juja George Koimburi anachukuliwa hatua kali na bunge la kitaifa hadi pale kesi yake itakapokamilika.
For us to have the Constitution 2010, it was as a result of dialogue, a long time dialogue, from the time of IPPG in 1997 to when now we said, let us have dialogue. Serena 4, after 2008 post-election violence. It was the dialogue that proposed that we are going to have a new constitution.
We want to call all leaders, including Kalonzo, including Rigathi Gachagua, and all the others, to give dialogue a chance so that Kenyans can come on a table and discuss the issues that are pertinent to this country.
Sisi kama Bunge la Wananchi tumesema ya kwamba ni kazi mzuri kwa wale wamefanya uchunguzi na ikapatikana kweli Bwana George Koimburi alijiteka nyara yeye mwenyewe. Na sisi kama Bunge la Wananchi tunaomba parliament iweze kusimamisha Bwana George Koimburi for one year investigation ikiendelea.
This habit of stage-managed abduction erode public trust in our security apparatus. Therefore, MP Koimburi has betrayed Article 73 of the Constitution on responsibility of leadership.